Baada kumradhi ya kutoa shughuli muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi, idara ya huduma za jiji la Nairobi NMS inaendelea na kazi ya kuimarisha miundo msingi jijini. Mkurugenzi wa NMS Badi Abdallah ameahidi mabadiliko makubwa katika muda wa miezi kadhaa ijayo.
Baada ya siku 100 ofisini, NMS inashikilia kwamba atafutaye hachoki na akichoka keshapata. Mkurugenzi wa idara hiyo akitua mtaani Mukuru kwa Reuben kama thibitisho kwamba ndio mwanzo kazi imeanza.
While building the roads, we are also laying water pipes that will be connected to the water piping of Nairobi Water.
Na baada ya kupata shilingi bilioni 3.5 kutoka kwa serikali ya kaunti ya Nairobi na shilingi bilioni 26.4 kutoka kwa hazina ya kitaifa katika bajeti iliyosomwa na Waziri Ukur Yatani, bila shaka hapa kazi ipo. Na vuta ni kuvute iliyokuwepo kati ya NMS na serikali ya kaunti ya Nairobi inaonekana kuwa imepoa kulingana na Badi, kwani hata baada ya mahakama ya leba kutilia wasiwasi uhalali wa NMS kisheria, Badi alisema kwamba hatakata rufaa na kwamba watatatua hali hiyo na gavana Mike Mbuvi Sonko.
Cleanliness by our
Na gavana Sonko kwa upande wake anasema kwamba watalipa kulingana na kazi iliyofanywa na NMS.
He is the one who went to the people of Nairobi to seek the mandate to manage the city of Nairobi. When he goes back after 5 years, he expects to go back with answers that make sense.
NMS imepanga kuimarisha maisha ya wakazi wa mitaa ya mabanda, na iwapo NMS itafua dafu katika juhudi zake baada ya miaka 2, basi swala nyeti litakuwa je, serikali ya kaunti ya Nairobi itasimama ifikapo mwaka 2022?
That all Mukuru's roads are open within the next 9 months, and that is 50 kilometers of road. And I would like to assure the residents, Nairobi residents, especially in the formal settlement, that this task will be completed.
The governor is not bothered about NMS undertaking projects that were started off under his tenure. What he believes is important is everybody to do whatever they do within the confines of the law, so that ultimately he does not want to be asked questions that he cannot answer, because that component of accountability to him is extremely important.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.